Nyundo 50 na mkali wenu. Mkali wenu unakuwaje?
Kama kaa baba.
Hivi safari yako ya mafanikio ilianzaje?
Mafanikio mimi bado sijafanikiwa, kwa hiyo bado naendelea, lakini safari yangu ya mafanikio ilianza tangu nazaliwa pale, nilikuwa napambana na mafanikio.
Bwana wewe. Okay, nini kilikuvutia kwa kuingia kwenye kazi hii ambayo unaifanya?
Ni katika hali ya utafutaji. Mimi kijana ambaye sina elimu kubwa, sijapata nafasi ya kuajiriwa, kwa hiyo ibidi nijiajiri tu mwenyewe.
Okay, ni changamoto gani kubwa ambazo umekutana nazo?
Changamoto nyingi, changamoto nyingi. Kama sasa hivi hapa nina changamoto za vifaa, vya kamera na kadhalika, laptop. So changamoto nyingi na changamoto haziishi katika maisha ya mwanadamu. Changamoto zingine ninazo mkononi, kwa bado napambana nazo. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu za kila siku.
Ni nani alikuhamasisha zaidi kufanya kazi hii?
Kazi ya uchekeshaji hakuna aliyenihamasisha kikweli, ila ni katika harakati za kujitafuta na kuzipambania kupingana na umaskini.
Okay, mafanikio yako makubwa ni yapi mpaka sasa?
Mafanikio, kupata fame, sina mafanikio mengine yoyote. Sina hela, sina maisha mazuri, sina gari, sina nyumba. So umaarufu kidogo na kupata nafasi kama hivyo unanioje ni mafanikio pia.
Unajisikiaje kuwa mfano kwa wengine?
Ni nzuri, legacy. Ukiwa mfano kwa watu wengine kwenye positive way ni nzuri sana. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay, siri ya mafanikio yako ni ipi, mkali wenu?
Ni kuomba Mungu sana kwa bidii, kuomba Mungu, kuwa na imani thabiti, kupambana bila kukata tamaa.
Okay, unapanga vipi malengo yako?
Malengo napanga kila siku, kila siku ya Mungu naomba Mungu, napanga malengo yangu yawe kama ninavyohitaji. Ingawa mimi nina malengo yangu, lakini pia Mungu ana malengo na mimi. Kwa hiyo wakati napanga malengo yangu huku kichwa changu kikikumbuka kwamba Mungu pia ana malengo na mimi. Kwa hiyo kila linalotokea nalipokea tu.
Unajifunza nini kutokana na kushindwa?
Kutokana na kushindwa, kila ninaposhindwa najifunza kwa nini nilishindwa. So kila ninaposhindwa sikati tamaa, ila naamka tena kuweka sawa yale makosa niliyofanya mpaka yakapelekea mimi kushindwa.
Ni siku gani ambayo huwezi kuisahau katika maisha yako?
Siku ambayo siwezi kusahau katika maisha yangu ni ile siku ambayo nilizaliwa na baba yangu, nikajua baba yangu maskini ndio maisha yananitesa. Ni siku ambayo siwezi kuisahau. Nitaona nilizaliwa na Bakhresa. Mkalani mtoto wa Bakhresa.
Okay. Unadumisha vipi nidhamu binafsi?
Nadumisha binafsi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimelelewa sana katika mazingira ya watu, wamenifunza nidhamu. Kwa hiyo sidumishi tu nidhamu binafsi, ni sehemu ya maisha yangu kutokana na makuzi niliyolea.
Okay, unautumiaje muda wako wa mapumziko?
Natumia kulala, kutazama movie kama hivyo nikuta, kutunga idea na kupumzisha tu mwili.
Ni kitu gani kinakupa motisha kila siku, mkali wenu?
Kitu ambacho kinanipa motisha ni kuona vijana wenzangu wanafanikiwa alafu bado sijafanikiwa. Kinanipa motisha sana. Kinasababisha nizidi kuongeza bidii na juhudi.
Unashughulikia vipi pressure ya msongo wa mawazo?
Sijawahi kuwa na msongo wa mawazo na wala siwezi kukubali kuwa na msongo wa mawazo.
Okay. Ni nani unayemheshimu zaidi kwenye tasnia yako hii ya uchekeshaji?
Kila anayefanya tasnia mimi namheshimu. Kila anayefanya mwanamke au mwanaume, wote nawaheshimu.
Unapenda nini zaidi kuhusu kazi yako?
Napenda ninachokifanya, napenda kuigiza, napenda kujichetua, napenda comedy, I like comedy.
Okay, ni kitu gani ambacho hukipendi kwenye kazi yako?
Sipendi changamoto tu ninazokutana nazo nikiwa katika kazi yangu. Ya hiko ndio pekee sipendi changamoto. Ingawa nakabiliana nazo lakini sizipendi.
Unashauri nini ambao wanaanza safari kama ya kwako?
Wasifanye fanye, wafanye kweli, lakini pia kwenye kufanya hiki kuna changamoto nyingi sana, wasije wakakata tamaa kutokana na changamoto wanazokutana nazo. So wasifanye fanye, wafanye kweli.
Okay, unajifunza vipi mambo mapya?
Najifunza kila siku kwa sababu ukiwa unajifunza mambo mapya ndio unazidi kuwa mpya. So kila siku mimi najifunza mambo, kila jambo jipya linalokuja katika maisha yangu najifunza. Na mimi ni mtu ambaye natamani kuwa mwanafunzi mpaka nafariki. Bado sijafanikiwa kujua.
Okay.
Mimi ni mwanafunzi wa kila leo.
Unajichukuliaje ukosoaji kutoka kwa watu? Yaani watu wanaokukosoa unawachukuliaje wewe?
Wako sawa. Mwanadamu ambaye asipenda kukosolewa basi huyo hawezi kuwa mwanadamu perfect, kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Kila mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Ili binadamu ukamilifu wako utimie ni pale ambako unaenda kuzikwa kaburini. So mimi kila ukosoaji nauchukulia katika positive way kabisa.
Okay, ni mafanikio yapi ambayo unatamani kuyafikia, mkali wenu?
Mafanikio tu ya kifedha, kuwa na pesa nyingi ya kidunia, lakini pia mafanikio ya akhera ni kwenda peponi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini kiduniani hapa kuwa tajiri tu. Lakini huko nakwenda akhera kupata nafasi ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa katika pepo ya Firdaus pale. Awisha.
Okay, una mpango gani ya baadaye sasa?
Mipango bado ninayo, ingawa Mwenyezi Mungu mipango yetu baadaye ndio anatupangia sisi. Kwa hiyo ni kudura au hadari, heri na shari zake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo meza nikana mipango mizuri baadaye, kwa Mwenyezi Mungu anipangia mipango mibaya. Kwa hiyo mpango wote unakuja baadaye na mimi tunishani za Mwenyezi Mungu na upokea kama utakavyokuja.
Okay, ni kosa gani kubwa ambalo uliwahi kulifanya?
Nahisi sijawahi kufanya kosa kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo kila kosa nitalofanya sihesabii kama kosa, ila najifunza, ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo sijawahi kukosea.
Okay, unajifunza nini kutokana na kosa hilo?
Kutorudia kosa ambalo nimelifanya.
Unauchukuliaje ushindani?
Ushindani ni chachu ya mafanikio na maendeleo kwa wengine.
Unadumisha vipi ubunifu wako?
Kuhakikisha nawaza kila kitu kipya na kuwa inspired na watu ambao wanafanya vizuri wakati huo.
Ni jambo gani linakufanya uwe tofauti na wengine?
Cha kwanza jina langu Mkali Wenu, wakali ni wengi lakini mimi mkali wao.
Unapima vipi mafanikio yako?
Kuangalia nilikotoka na niliopo na nilipo, yani nilikotoka na nilipo, jana na leo kuna utofauti.
Katika familia yako nani ambaye amekuunga mkono?
Wote wananiunga mkono kwa kuniombea tu dua na baraka, nikosema kuniunga mkono. Sio kila familia yangu, kila rafiki yangu, ndugu yangu, wote wananiunga mkono.
Okay, unathamini nini maishani mkali wenu?
Nathamini ubinadamu, utu na imani kuliko kitu kingine chochote.
Okay.
Yeah.
Ungependa kubadilisha nini kuhusu safari yako?
Safari yangu na mimi nimeandikwa na imepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sina uwezo na mamlaka kubadilisha mfumo wote wa safari yangu, sababu safari yangu inavyozidi kuendelea basi Mungu kapanga hiyo hivyo.
Ni ushauri gani bora uliowahi kupewa?
Kuongeza juhudi na bidii kwenye kazi yangu, kufanya vizuri kwenye kazi yangu.
Okay. Ungependa kufanya nini nje ya kazi yako?
Ningependa kuwa mtu mwema, kuwa mtu bora, hata kuwa kiongozi kiasi, hata Rais Samia Suluhu Hassan aniteue hata kuwa mkuu wa mkoa nitafurahi.
Unajitunza vipi kiafya?
Kwa kufanya mazoezi kwa bidii asubuhi na mchana, kuepukana na vitu ambavyo vitasababisha afya yangu kuwa dhoofu, hivyo.
Ungekuwa ufanye kazi hii ungekuwa nani?
Ningekuwa mkuu wa mkoa hata wa Njombe.
Ni ndoto gani ya utotoni umeitimiza?
Nikuwa bondia. Kuwa bondia ni ndoto ambayo nimetimiza.
Ni ndoto gani ambayo hujaitimiza mpaka sasa hivi?
Kuwa tajiri mwenye hela, kuwa na hela nyingi bado sijatimiza.
Unashughulikiaje kushindwa hadharani?
Najifungia chumbani, nanung'unika na kujifunza kwa nini nilishindwa kufeli hadharani.
Ni kitu gani kinakuogopesha zaidi?
Umaskini ni kitu ambacho kinaniogopesha sana.
Unafurahia nini kwenye mafanikio yako?
Nafurahia kuwa na watu wapya kila siku, watu ambao wanasababisha niwe mkali wenu kila siku.
Okay, unatoa mchango gani kwa jamii?
Sina mchango wote kwa jamii kwa sababu mimi mwenyewe ni sehemu ya jamii hiyo ambayo nahitaji mchango kwa watu wengine.
Okay, ni jambo gani kubwa ambalo ungependa watu wakujue kupitia hilo jambo hilo?
Mimi niko very humble, ni mtu wa dini na hofu sana ya Mungu. Hicho tu pekee yake ambacho ajue.
Ungependa kushirikiana na nani kwenye kazi zako?
Viongozi wa nchi ambao wakinipa support na matajiri kama kina GSM wakishirikiana na mimi nitafurahi sana.
Okay. Ni tukio gani lililobadilisha maisha yako?
Ni sanaa ya maigizo, sanaa ya maigizo, sanaa ya comedy ndio imebadilisha mfumo wa maisha yangu nilipotoka na nilipo sasa hivi.
Unahakikishaje ubora katika kazi yako?
Kuwa mbunifu kila leo, kuwa mbunifu kila leo, hicho ndio kinasababisha nizidi kuwa bora kila siku.
Maadili gani ambayo yanakuongoza kwenye kazi yako?
Ni maadili ya Kitanzania, maadili ya Kitanzania, maadili ya Kitanzania yanasababisha, yananiongoza kwa sababu nipo katika nchi ya Tanzania, kwa lazima nende na maadili yaliyopo katika nchi hii.
Ni ushauri gani ungejipa wewe wa zamani?
Sikutakiwa kupoteza muda sana kwenye vitu ambavyo havina maana. Let's say nikuponoma sana kwenye vigodoro godoro vile, kukesha kesha kuzunguka vigodoro kila Jumaa mpaka Jumapili. So ningeweza kujistop wenzile na mimi ningekuwa bora zaidi ya hapa nilipo.
Ungependa kukumbuka kwa lipi mkali wenu?
Kufanyaje?
Kukumbuka kwa lipi?
Nikumbuke kwa kwamba nimekufa. Au wanaokumbuka kwa kitu fulani ni watu ambao wamekufa. Mimi bado napambana nikumbuke kwa hivyo ambavyo vinaonekana na kwa hivyo ninavyofanya vya kila siku.
Yes, ilikuwa ni Nyundo 50. Toa comment yako hapo chini.